What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Yala. We have a beautiful project here, a project of it's, yes, they call it a 3-bedroom house, but for me I call it like a 5-bedroom house. I want to give you a tour, but essentially the reason why I'm making this video today, I want to use this opportunity to explain to people what plastering really entails. You look at our house, we gave it a good roof, as you can see. Unajua ukiwa hapa karibu, unajua kamera shida nachukulia kwa angle na niko chini na ni nyumba mrefu kidogo, so someone may look at it and think, ah, hii roof imelala. But what does plastering really entails? Or when I give you my labor quotation for plastering, what does it entail, so that people start understanding? Come with me, let me give you a tour around, muone tu nyumba yetu, alafu in the process I will be explaining so that if you are outside there and you have no idea what plastering entails, you can understand. Sawa sawa. So the house is there. Nipite tu hapa niingie. Look at the house. Very amazing. We have a basement here, of course. I will start with the basement. Niwaonyeshe, na mnaona mawe ndio hizi ziko hapa, lakini tutakuwa tunazitumia zote mpaka zibaki kubaki hakuna mawe yote hapa. So this is our basement, ndio hii hapa. We built this house on a slope, so tuko na basement hapa. Instead of backfilling, we did this. So we have a basement here. We also have this space here, and then tuko pia na hapa, ndio hiyo basement yetu. Then we have extra rooms here zenye nitakuwa na introduce madirisha ili muone, sawa sawa. But the main house now, which is now, our client had idea of building a 3-bedroom house. We started this house last year, I think in November, sawa sawa. So I want to give you a tour, niwaonyeshe tu. Client wetu yeye alijua akianza nyumba anajenga 3-bedroom house. This is the house, as you can see. But mambo sasa ikabadilika because of a slope, ikabidi tumeweka nini? Tumeweka basement kule chini. But what is happening here, we have just started plastering journey. You know, plastering is not easy as people always think. Plastering is another stage of construction that is always expensive to our client here. Itakupeleka mbio kidogo, but you are also lucky, ama some of you are always lucky, kwa sababu unaona kama ya material ile tulikuwa tunanunua, tunamwambia ikibaki tutatumia kwa plastering. You can see we have foundation stones, we have machine cut stones there. Yes, na mambo inaendelea. So this is our house. Tumeanza, unaona wanaanza na kujenga infills. Infills is that space between the roof and the walls, ile wall plate yetu. So this is our veranda here. I come here, this is our amazing sitting room. You look at it, very spacious. So as I was explaining, what does plastering entails? Tunaanza na kufanya hizo infills. Infills, unaona hizo space kama hapo tushaziba zote vizuri. I think even on this side they are supposed to have done huku. Unaona ndio hiyo imeshazibwa vizuri. Tunaziba hivyo kwanza, alafu ndio tunaanza plastering, and then in the process tutakuwa tunaweka breathers hapo juu, kwa sababu ukishaziba hivyo you also need breathers. Tutakuwa tunaziweka hapo, and then from there, and those are things zenye sasa zinakula pesa ya plastering sana, kwa sababu even the labor cost for plastering is always different from the labor cost ya kujenga, kwa sababu unaona ukiangalia hapo hizo zijengwe, tujenge hizo valley, the spaces. Unaona hiyo space yenye iko hapo tunajenga hapo, and then also on this side unaona hiyo space ilibaki hapo. Ukishafanya roof yako hivyo, mabati imeenda hivyo, unakuja unabaki na hii space yenye unaona imebaki hapa, eh? Unaona hiyo space. So for us, we always advise our client that it's better we help you build. Unaona tukiacha hiyo space, mtu ata access tu hii rear porch.
Ati wewe umeweka hapa ka ceiling kanagongwa tu na kichwa na mtu ana access hapo, anaingia kwa nyumba yako bila wasiwasi. That is why we always advise our client that tukujengee hizo valleys zifike juu, mawe iende ifike juu. It is the case here, it is also the same case here. This is our master bedroom. We are also building there, tunazijengea hapo. And then, so that is the first step. Mimi nikianza plastering, hiyo ndio inakuanga first step. Now, piping and plumbing huwa haikui part of plastering. It is not part of plastering. Even my labor cost. Piping na plastering is not, I mean piping and plumbing ya stima na ya maji, it's not part of my labor cost. It is independent. However, for my case, I always prefer that we do it during this time so that as we speak, majamaa wangu wa stima wamefika hapa, though their leader, who is Andrew, I told you in my previous video that unfortunately he got a problem with his stomach, so ikabidi ameenda upasuaji. So we are just praying Mungu amsaidie. Ukianza kusikia mtu ameenda upasuaji, inamrudisha nyuma kidogo. Kama alikuwa kujituma kama huyo Andrew. Andrew is one of my best reliable fundis, kwa sababu yeye anaweza mpigia simu hata saa 6 usiku nimwambie kesho asubuhi nakutaka mahali fulani, and he will probably be there that time. But sasa hiyo upasuaji imetushtua, hata yeye mwenyewe imeshtua, because remember he was just in Kisii, alikuwa ameenda kule kazi, akiwa anatoka akirudi ndio tumbo ilianza kumsumbua kidogo kidogo tu, nasikia ako theater room. It was very painful and shocking the same time to me. Mimi mwenye sasa ni kama ndugu, ni rafiki, it was very shocking, but we are praying to him, Mungu amsaidie mambo yake yakuwe sawa so that arecover. As a company we pray so that apate kupona, but also we'll do what we can to ensure that unajua kuna mahali unaweza kuwa unafanya kazi, mambo yakikupata hivyo unarushwa nje, but sisi unaona even his team nimeichukua nimekuja nayo, as much as the head is not there, but at least tunafanya tu kazi na wao. Akikuja we will accommodate him venye ako sasa mpaka venye atarecover vizuri, but at the end of the day at least we are with him. Sawa sawa. So for me, I always say that during plastering it is the best time to do mambo ya piping na wiring. Why? Kwa sababu hawa mafundi wanaweza identify problem. Kama mtu anaweka mambo ya sockets na anaweka zimebaki juu, zimehang juu, na wao wanaangalia time ya plastering itabidi tuanze kuchonga, wanamwambia tengeneza hiyo pipe ingie vizuri, tengeneza hiyo socket ingie vizuri. That's why most of the time utapata mimi nafanya plumbing na piping time tunafanya plastering, though they are separate but they go one on one. Sawa sawa. So what are we going to do? Watu wa plumbing, as this one continue doing the infills, watufanyie infills, watujengee hizo gables zenye ziko hapo. Watu wangu wa stima na maji watakuwa pia wanafanya ile kazi yao ya plumbing na piping, itakuwa inafanywa vizuri. And then once they are done, madirisha, doors, windows and frames, it is also our duty to do the fitting. It's part of plastering. So hao wakimaliza infills, kesho watakuwa wanaweka hizi madirisha, waziweke zote na huko chini kule nimewaonyesha. And then after fitting doors and windows, we will start now a whole journey of plastering. Tupige hii nyumba plaster ndani, turudi tupige nje plastering as much as ni key. Wacha nitokee na hapa nje niwaonyeshe tu huku ni mzuri ama wapi, but let me show you. Like here you see plastering inafanyika kuanzia hapa, kuanzia kwa hii hapa kwenda juu. So tunahakikisha pia tumetoka tumepiga plaster vizuri, and then tunafungua ukuta, tunapiga key vizuri, tunapiga plaster hapa chini tena, tunatengeneza, I mean tunatengeneza pavement around the house. It's always advisable to help you control water, and maybe I will use this chance to show you what I'm trying to say. But pavement tutakuwa pia tunaweka around the house. It's always part of plastering. And then after that We will come again kama tushamaliza hapa chini, tumemaliza nje, tushamaliza hapa chini, tukuje sasa tufanyie client screeding, nyumba ikuwe tayari kufanyiwa plastering. It is always an hectic journey, but people need to understand that is always the process. Tunaanza, tunakujengea infills, tufunike nyumba yako for privacy purposes, ikuwe imeingiana, hakuna mtu anaweza access nyumba. Unajua pia ukiacha hako ka space kako katikati ya mabati na mawe, hako ka space, wacha niangalie mahali hawajajenga so that I show people, right, you get to understand what I'm trying to say. Unaona ukiacha such a space, hii space hapa, unaona ukiangalia hapa katikati ya mabati na ukuta kuna hiyo space imebaki after tumefanya roof. Hiyo space ukiacha hivyo, ndege zitapata mpenyo wa kuingia kwa nyumba na kutengeneza nyumba zao huko ndani, ama vituko, ama any other animal can use that space kuingia kwa nyumba yako. And when we are talking about any other animal, you know the animals we are talking about. Zinaweza jipata zimeanza kutengeneza makao huko juu, unakuwa sasa umefanya ceiling lakini uko disadvantaged kwa sababu ya hiyo. So lazima tuhakikishe tumekujengea infills, tumekujengea gables, tumekupigia plaster ndani vizuri, tumepiga plaster nje, tumekufanyia screeding, tumekutengenezea pavement around the house. And then generally we call it we mold your house. Mpaka we mwenyewe ufanye nini? Fanye kitu inaitwa kuridhika. Sawa sawa. So we have a bedroom one here, we have a prayer room here, and then we have the two toilets here. You can see separate, separate. And then hiyo ni washroom na bafu na choo. And then we have our another bedroom too here. Sitting room, of course, you can see it's very spacious, tamu zaidi. And then we have also this. This is the, we call it the dining. And then we have our kitchen here, also very spacious. You look at it. And then it has a pantry, of course. Pantry ndio hiyo imeingiana hapo hivyo. Look at it, very amazing. And then we come to the master bedroom. Master bedroom ndio hiyo imeingia hapo, sawa sawa. And then like here tuko na balcony hapa nje. Hii master bedroom iko na balcony, tuko na walk-in closet ndio hiyo hapo, walk-in closet. And then we have this bathroom here, sawa sawa. So it is a beautiful journey, it is an amazing one, plastering journey, though expensive. The reason why I always say that this one is always an expensive journey is, unaona hizo mawe zinajenga hii ni yote hizo infills, you need like another lorry. Unaona tumekuwa na mawe hapo, lakini ndio tumalize itakuwa haiko tena. Hata client akicheza tutakuwa tunamwambia tutafutie nini mawe zingine. So it's always a beautiful journey. Today I just felt like people need to understand what plastering is. Plastering si kuchukua simiti na kupiga tu ukuta na kutoka kuenda. It's always a process. And one thing I love about my teams is hawa nikiwatuma hata nisipokuja, they know. So unaona sasa kama hizo infills, wao wamefika, unaona wameshajenga huko, sasa wanajenga pale, na kama ni mrefu hivyo wanajua inafaa ikuwe inawekwa wall pass, kwa sababu wall pass inasaidianga ku reinforce. So unapata inafaa ikuwe inawekwa pale ndani. I hear a story where people went to do plastering, wakapata roof imeshafanywa na imegongelewa venye hii imegongelewa hapa. Unaona venye hii imegongelewa hapa hizi mbao. Unapata fundi wa plaster anaamua akate hiyo ndio aingize mawe vizuri. Nikasema sasa ukikata hiyo si utakuwa una affect roof. Roof ikishaisha imeshaisha, inaanga mambo ya kwanza ukiinterfere na king post kidogo, you weaken that roof to a point that hata upepo ikikuja inaweza weka hiyo nyumba chini. Sawa sawa. So it's always advisable that you just do it, work with it. Acha niwapatie example hapa. Unaona hapa venye mbao zilienda kaka kaka, hii inaingia huku, inaingia huku hizi. Wewe ukikuja kama wewe ni fundi My fundis know that tutajenga tu hii nini sisi tukienda juu. Mahali kuna mbao tunachonga mawe ina accommodate, alafu unajenga hiyo nini inaenda wapi? Inaenda juu vizuri kufikia huko juu, ndio mambo yako yakuwe yako sawa sawa. So it's a beautiful journey that we are on here. Like here, someone will ask me that now uko na hii space huko imefungwa tena pale utajenga? Hapana, hapa tunajenga hapa tu, will be building an L. Inakuja hivi, inakuja hivi, bora ifike kwa mabati juu, no one can access. The main reason why you see us insisting or why you see me insisting on those little things is it is because of the safety of your house. Safety inafaa kuwa addressed during this period, and that is why windows are coming. You can see we did very big windows and they are coming. My guy is bringing all of them here. Zitakuwa zinaingia hapa leo. Vijana wakimaliza kujenga hizo vitu wanajenga gables na infills, wakuja waeke madirisha vizuri, waeke milango vizuri, and then grills kama ziko pia ziwekwe vizuri, tuchonge vizuri. Then everything will be in order. So it's a beautiful journey that is going on on this side of the world. Mambo iko sawa sawa, ndio hii hapa. Hii ndio nyumba yetu. Kwa nini tu huwa tunasema tujenge pavement? Ukijenga pavement inazuia. Unaona hii nyumba tungekuwa foundation tuliweka chini, ungekuwa unapata hii iko na changamoto ya mawe inakunywa maji, but sisi tunainua foundation yetu, so hata maji ikikuja inakwama tu hapa, but tunajenga pavement kuzuia. Unaona kama hizo mold zenye ziko hapo kwa hizo mawe zetu, tukijenga mawe vizuri inatusaidia na mambo ya drainage. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Thank you, God bless you.